Ni katika eneo la Majengo Mapya lililopo hapa mkoani Manyara ambako timu ya Young Sports Club wameweza kuandaa shughuli fupi tu ambayo ni supu kwa ajili ya wananchi kwa ajili ya kuja kusherehekea siku hii ya Pasaka hapa katika eneo hili la Majengo Mapya. Watu wamefurika kweli kweli na wamekuja kusherehekea. Wapo wengi kweli kweli ambao wamekuja kunywa supu hii ya Yanga, na ni kawaida kwa timu hii ya Young Sports Club kuandaa shughuli kama hizi za supu, ambako tulishuhudia pia pale mkoani Tabora watu waliweza kusherehekea kufuatia zoezi lile ambalo lilifanyika katika viwanja vile vya Chipukizi. Ninayekuletea ripoti hizi za moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Manyara, langu jina ni Diana Masai na hii ni Mawengi TV.
Gani babake hapa?
Mimi naitwa Mohamed Isa Bakari, nakaa hapa Manyarara.
Okay.
Ndio.
Kwambie zoezi la supu leo umejisikiaje bana?
Ni safi sana. Nashukuru Mungu na tunaenzi Yanga yetu mwanzo mwisho.
Unazungumzaje huu utaratibu wa kupata supu?
Ni mzuri na ndo kanuni, hao wenzetu hawawezi, sisi tunaweza.
Kuelekea kesho na lipi la kueleza?
Tunasema kesho tunataka tu pointi 3. Hatutaki mbambamba, hatutaki maneno mengi.
Kwa mnaanza na supu kwanza.
Tunaanza na supu, kesho pointi 3 tunamaliza. Hatuna maneno mengi sisi. Ndio.
Kwa jina kama kawaida naitwa Hamadi Saidi Mgaya kwenye mabano wenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ila siko sasa hivi ikulu yangu ndogo iko hapa Babati Manyara, simu yetu Pagalapo nyuma mlima kwa hapo. Ndio ikulu yangu napumzika hapo.
Umeona kwenye zoezi la supu leo unalizungumzaje hizo zoezi kwa kifupi?
Zoezi kwanza hii ni historia hapa ya kwa Yanga bwana. Yanga ni tamu. Yaani Yanga kija kila hawana jambo dogo Yanga. Ni mwendo tu kwenda mbele. Yaani wewe wacha tu. Hii ni dalili kwamba kesho mtu anakufa. Kesho lazima mtu akale jileti. Mwendo wa supu cheke mna.
Ijawahi kutokea hii baba.
Tangu dunia hii haijawahi kutokea. Yanga kuja na kuweka supu, lakini sasa ni rekodi imewekwa hapa. Mwendo wa supu, jamaa zetu walikuja hapa wamelalia majumba utu, walikuwa wanatafuta majumba utu. Kama cha supu.
Hii ina maana gani kuelekea kesho?
Hii inaashiria kwamba kesho mambo ni mazuri, kwa kesho ni sikukuu, ni siku ya mtoko kesho. Tutakuwa kupiga pale ile dokola lake ili nani mfumo wa huyu kocha wetu Hamdi mjomba wake nani Zidane, ule mfumo unaitwa dokola lekela chite kwa Kamara, au dokola lekela chite kwa Ali Salimu, au dokola lekela chite kwa Abeli, au dokola lekela chite kwa kipa wa Fountain Gate. Utatiki. Ni shida. Baba.
Mimi naweza nikasema Yanga ni timu kubwa. Na hili jambo sio kwamba ni jambo geni, kwa sababu Yanga hata kule makao makuu Dar es Salaam walimpiga mnyama bao 5, walikunywa supu. Kwa hiyo ni utaratibu wetu, naweza nikasema ni jambo letu.
Wao wana kampeni ya kwamba chura analika, nyie mnasemaje?
Unajua mimi nasema siku zote ni uwanjani. Hiyo ni kampeni tu ya chura, lakini Yanga hii kweli unayoiona hii kikosi kile unaweza ukasema kauli hiyo. Sasa tutafutane baada ya mechi kama chura atakuwa amelika au hajalika, lakini hawezi kutoboa.
Mna uhakika wa bao ngapi?
I say mimi naona yani naanzia 3 ndo kiwango cha chini, lakini 3 kuendelea. Kwa Yanga hii yenye golikipa DG Diarra, yenye wafungaji kama wakina Prince Dube, wakina Clement Mzize, wenye kiungo kama Duke Abuya, sio Yanga kuchezea ndugu yangu.
Hayo nawatakia, nawaombea Mungu viongozi wetu wa Yanga, injinia na viongozi wenzake, Mungu awalinde katika maisha yao yote, ili waweze kutufanyia haya ambaye yanayofanyika hapa kwa furaha, kutukutanisha mahali pamoja. Unajua wana Yanga tukutana mahali pamoja, sisi kukutana pale mahali pamoja tu kwanza ni furaha, ni umoja, ni upendo. Nadhani hata makoro wanatuonea wivu sana, maana hichi kitendo cha chakula hamna kitu kikubwa kama kula. Tumekutana hapa tunafurahi mahali pamoja, tunacheka mahali pamoja na tunaombeana mazuri. Wana Yanga tuombeane mabaya sisi, na ndio maana tunazidi kusonga mbele.